Na msemo wa Waswahili unaosema "Kilema si ugonjwa." Msemo huu unajidhihirisha kupitia kijana Maxmillian Mrema maarufu kama Maxi, kijana mwenye matatizo ya kuzungumza anayejishughulisha na shughuli za upigaji debe. Kijana huyo ni maarufu sana kwa shughuli hiyo katika maeneo ya barabara ya Tandale pamoja na Shekilango. Mwananchi Digital ilifika maeneo ya Sinza Mori, moja ya eneo ambalo Max hufanya shughuli zake za upigaji debe, kujionea namna anavyofanya shughuli zake pamoja na changamoto anazopitia katika shughuli zake. Katika mahojiano na Max alitumika mtu mwenye uelewa wa lugha ya alama ambaye kwa kiasi kikubwa alifanikisha mahojiano ambayo kwa ufupi sana Max alibainisha sababu za kujiingiza katika upigaji debe na kumwezesha kujikimu katika mahitaji yake, na changamoto anazokabiliana nazo katika kazi yake ni pamoja na kupigwa na baadhi ya watu anaofanya kazi hiyo pale anapodai ujira wake. Hadi majira ya saa 6 na dakika 28 mchana, Mwananchi Digital ilishuhudia Max akihesabu pesa zake ambazo zilikuwa zimefika kiasi cha shilingi 6,100. Pia ilishuhudia namna anavyotumia lugha ya alama katika kuwasiliana na abiria pamoja na watu wengine waliokuwa katika eneo hilo. Akizungumza na Max katika kazi yake, mwanamke mmoja aliyetambulika kwa jina la Janet ambaye ni mfanyabiashara katika eneo la Sinza alisema Max ni kijana anayependwa sana na watu wanaofika katika kituo hicho kutafuta usafiri kutokana na upole na ucheshi wake.
Anasema anaitwa Maxmillian Corman Mrema. Una miaka mingapi? Ana miaka 17. Unajihusisha na unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Anapiga debe. Ni mazingira tofauti tofauti. Anapiga debe mazingira tofauti tofauti. Asome. Asome.
Devota Mrema ambaye ndiye bibi wa kijana huyo amesema Max ni mjukuu wake kutoka kwa mtoto wake wa pili kati ya watoto wake 9 alionao hadi hivi sasa. Akaelezea kuhusu chanzo cha mjukuu wake kupata tatizo hilo. Devota Mrema amesema ulemavu huo ulianza pale mama mzazi wa kijana huyo kutohudhuria kliniki, kasababisha kukosa chanjo muhimu alizotakiwa kupata kipindi cha ujauzito.
Basi mama yake akiwa mjamzito alikuwa hajaenda kliniki. Alikuwa anajificha tu na mimba yake anajificha tu mpaka siku ya kuuma uchungu, hata sisi tulikuwa hatujui kama ni mjamzito. Alipoanza uchungu nikamchukua asubuhi nikampeleka hospitali Mwananyamala. Alipofika pale hajachelewa masaa mawili ameshajifungua. Mtoto amejifungua vizuri, akaja naye nyumbani, amemaliza miezi miwili, mtoto akaanza kukohoa ni kukohoa ni kukohoa, tukampeleka hospitali, akapima, akaambiwa ana TB. TB akatibia ile TB ya kwanza ikaisha. Mama yake ile dosi ya pili ikaondoka, akaenda kwa mume wake akamwacha hapa nyumbani. Sasa alipomwacha hapa nyumbani mtoto, mimi nikawa ndio nahangaika naye, ni hospitali, ni hospitali, ni hospitali, Muhimbili wapi. Akaanziwa tena dosi ya pili sasa. Dosi ya pili akaila akaimaliza. Alipomaliza ile dosi ya pili ikawa ni basi haumwi tena. Baada ya hapo sasa, baada ya kukuta hana ugonjwa tena, haongei sasa. Haongei kabisa. Nikamrudishia hospitali. Ashamaliza mwaka sasa. Nikamrudia hospitali.
Daktari walichonambia, nikampeleka Muhimbili, walichonambia walinambiaje? Muhimbili. Wakanambiaje? Huyu mtoto hizi dawa alizokuwa anatumia za TB hizi ndio zinamfanya mtoto sina sijui sinafanyaje
Nasikia
kwenye masikio. Kwa hiyo sina msiba. Kwa hiyo mtoto akimaliza miaka 10 sumu inakuwa inaenda kuisha kidogo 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 kidogo, kwa hiyo atakuja kuongea. Sasa kwa hiyo mpaka hivyo sisi tukawa tunakaa naye hivyo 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 hivyo. Lakini kama kitu kama mziki hivi, mziki ukipigwa mahali wowote ule, hata wa Kiingereza, hata wa reggae, hata wa nini, anacheza kama anausikia.
Wangapi ambaye ndo amemzaa huyu? Na huyu pia amezaliwa mwaka gani?
Mtoto wa pili huyu amezaliwa 2004.
2004.
mtoto na aliyemzaa ni mtoto wa pili
Na aliyemzaa ni mtoto wako wangapi?
Wa pili.
Kwenye watoto wangapi?
Yaani mtoto wangu wa pili wa kumzaa mimi.
Ndio, wakati ya watoto wangapi?
kati ya watoto 9.
Mimi sasa hivi nina watoto 9.
Kwa hiyo baada ya kuondoka hapo Kijitonyama nikaja nikagundua yuko anafanya kwenye maduka ya jumla kule Manzese kule kwa saidia mizigo. Amekaa huko, baadaye wamemkorofisha huko, kaondoka akaja nikawa nikaja nasikia kwamba napiga debe hapo kwa Mtogole. Kwa Mtogole amekaa hapo, baadaye nimekuja kugundua hayuko tena kwa Mtogole. Ndio nikaja nikasikia yuko Sinza Mori. Na mpaka sasa hivi ndio huko niliko na uhakika huko. Kwa sababu nina hata mawasiliano ya kujua kama amefika huko au hajafika. Kwa hiyo hali yake kwa kweli ndio kazi hiyo ya kupiga debe, pengine na kubeba mizigo, mimi ninavyomuelewa sasa hivi.
Pengine katika malezi yake kuna kitu chochote ambacho alishawahi kufanya kibaya, changamoto yoyote ambayo mshakumbana naye katika malezi yote ambayo mmemlea?
Huyu hajawahi kuonyesha dalili yoyote mbaya.
Hata hapa mtaani hamna.
Hata hapa mtaani hana dalili yoyote mbaya. Kwanza yeye ni mpenzi wa watu wengi. Na hata wakati tulipokuwa tunamtafuta huko mabarabarani huko, tunakuwa waangalifu, maana yake ukienda huko ukimuulizia vibaya watu watakupiga. Wanaona pengine wewe ni nani, kama hawakufahamu wanaona unamuonea, watakupiga.
Siku mjomba wake alimkuta kule Manzese kule, yuko kwenye gari akashuka akamwambia nimrudishe nyumbani, amemkana. Kasema mimi huyu simjui, yani alikuwa anabeba mizigo yale, anamwambia unafanya kazi gani huku nyumbani? Akakataa, akasema hapana. Wamemshambulia mjomba wake wakamwambia mtoto unataka kumfanya haya haya haya, ishia, rudia kwenye gari lako. Mtoto akapiga simu, tukamwambia basi muache, kama ndio muache watakupiga bure, waseme unataka kumuiba huyu mtoto.
Alipopiga simu kwa kweli ndio nikamwambia muache, watakupiga bure watu.
Kwa hiyo ndio wakamwacha, mjomba wake akaendelea na safari zake, yeye akakaa huko mpaka muda wake anaorudi akarudi.
Yeye ni
Na kawaida huwa anatoka saa ngapi, anarudi saa ngapi?
Anatoka saa 12 ameshatoka humu ndani.
Kurudi
Kurudi pengine anarudi kwenye saa 4, saa 5 kuja kunywa chai, akinywa chai akimaliza anaondoka, anarudi tena jioni.
ya jioni saa ngapi?
Anarudi kwenye saa 10 akitoka tena mpaka saa 4 ya usiku ndio anarudi.
Usiku. Na yeye mwenyewe ni kazi gani ambazo anapenda kuzifanya akiwa nyumbani labda hivi?
Akiwa nyumbani kwa mfano kama sina maji nikimwambia niletee maji anaenda, anabeba maji, nguo zake anafua mwenyewe, sabuni anajinunulia mwenyewe, hata kama ni maji anajinunulia mwenyewe. Kwa kweli simnunulii sabuni wala maji. Hata baadhi ya nguo anazovaa nyingine ananunua mwenyewe.
Kwa pesa anapeleka Kijitonyama.
Unaona hata hizo saa alizovaa huko mkononi, unafikiri sisi tumemnunulia? Sasa hatujui kama wanamdanganya, wanachukua pesa zote, hatujui. Sasa tunamuona tu basi, hatujui jinsi.